Moja kwa moja kwa nahodha Dickson Job ambaye kwa hakika tulikuwa na Shomari Kapombe hapa muda mfupi uliopita. Mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania, umekuja wewe mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania. Tunajivunia sana nyie wawili, lakini pia tunajivunia uzoefu wenu kwenye michezo mikubwa ngazi ya klabu na ngazi ya taifa. Kwa upande wako Dickson, kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho, na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson, na nakaribisha maswali matano kwake. Maswali matano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question, na yeye inabidi ajibu bonus question. Karibu kwa swali la kwanza
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
kuhusu kutopata matokeo, ameuliza swali la kwanza, matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Huu ni mchezo mgumu kweli kweli, na huu ni mchezo wa tofauti sana, inawezekana kuliko hata michezo mingine ya ligi kuu ambayo mmecheza. Kwenu nyinyi mnaupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Mambo naitwa David Pasco. Jana jioni tuliona katibu wa timu ya na mapenzi Mheshimiwa Makonda ameahidi kila timu itakapopata goli atatoa ng'ombe mmoja kwa kila goli, kila goli ng'ombe mmoja. Hii inaenda kuwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua.
Asante, karibu swali la nne.
Naitwa MC Elton Shauki. Katika mchezo unaokuja kwenye mchezo dhidi ya Simba na unacheza kwenye eneo ambalo pengine ukifanya kosa ni rahisi sana kwenda kucheza. Waambie mashabiki wa Yanga jinsi gani mmejiandaa kwenye eneo hilo la back line kuhakikisha kwamba maamuzi.
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake, na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea, kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante. Swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Pasco. Na tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani, wengi wao wanakuja na ndoto yao ya kuona, lakini na pindi mchezo unapokuwa tofauti, kunakuwa kidogo na hisia, wengine wanakuwa wanafanya fujo mbalimbali, kutoka michezo. Na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana inatumika mpaka sasa hivi kwenye kutajirisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mzawa, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja matokeo yao uwanjani afu inakuwa tofauti na fujo ambazo wamekuwa wakileta, mechi yao?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itapotokea matokeo ya aina yoyote, basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri na tunaamini.